Kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Katika mambo kama hayo, nikisha kuambia mapema mapema, wewe unayefanya mambo kama hayo na uko kanisani na unasema umeokoka, mtu wa chuki, mtu wa malaya, mtu wa masengenyo, mtu wa wivu, ha? Mtu wa hasira, mtu wa fitina, farakani, hutaki kuona watu wakiwa pamoja. Tafadhali nakuambia mapema, wewe hautaona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ni neno nimesema, Wagalatia mstari wa 16. Mtu asome aelewe. Hapo usidanganywe ati wewe unaenda mbinguni. Na ndio maana nimewaambia, ukiona mtu ana matendo kama hayo, wewe mwenyewe unayadhairi, unaona huyu mtu hayuko sawa, mwambie toka kwa roho, kwa mwili, kaa ndani ya roho. Bwana asifiwe. Maana tumesikia roho ina makazi yake na mwili uko na kazi yake. Bwana asifiwe. Na njia ni tofauti, njia za mwili na roho haziendani. Ingawa siko pamoja, tumefunika, roho iko ndani ya mwili, lakini roho inapotoka iendangi na mwili. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikawaambia, ingekuwa mwili na roho zinaendanga pamoja, mtu angekuwa anaenda mbinguni na miguu. Lakini juu roho inatenda ya Mungu, inarudia Mungu. Mwili inatenda ya hapa duniani, inabaki duniani. Bwana asifiwe. Na ndio maana neno linasema siku za mwisho tutapewa mwili wa utukufu. Maana ule mwili tunakuanga nayo duniani si wa utukufu, ni mwili wa kuficha roho ikae ndani yake, lakini mwili mwenyewe unatenda dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wewe utagaidi kuambia Mungu, nataka roho yangu ikuwe na nguvu kuliko mwili. Bwana asifiwe. Nataka roho yangu inenee mwili kuliko mwili unenee roho. Bwana asifiwe. Ndiposa ukaone wokovu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ambianga Mungu, sitaki kukaa ndani ya mwili, nataka huu mwili ukuwe umekaliwa na roho. Bwana asifiwe. Na utaona Mungu na utaenea.